Habari wapendwa, karibuni sana katika channel ya Anna Claire Shija. Mimi naitwa Anna Claire Shija na katika channel hii huwa nazungumzia masuala mbalimbali yanayohusu maendeleo. Tunapeana maarifa, tunapeana ujuzi, tunapeana mbinu mbalimbali ambazo tunaweza kuzitumia katika maisha yetu ya kila siku ili kutuwezesha kupata mafanikio, kutuwezesha kufikia malengo yetu ya maisha na kutuwezesha kuishi maisha mazuri kwa kadiri ambavyo tunaweza kujituma na namna ambavyo Mungu anaweza kutubariki. Siku zote mimi naamini kwamba Mungu anabariki jitihada. Kwa hiyo huwezi ukakaa tu kizembe ukasema kwamba Mungu atanisaidia. Mungu anasaidia wale ambao wanaonyesha wanao nia ya kutaka kufanikiwa. Kwa hiyo lazima unyanyuke, ufanye kitu fulani kwa bidii na kwa maarifa ili Mungu naye aweze kuingia katikati hapo na kuweza kushusha baraka zake katika maisha yako. Karibu sana katika channel hii. Kama wewe ni subscriber tayari, ninakushukuru sana kwa kuweza kuonyesha support katika hii channel. Lakini kama wewe ni mara yako ya kwanza ndio umeona channel hii, basi nikukaribishe sana, lakini nikuombe pia uweze kusupport kwa kusubscribe na kuweka notifications on, ila kile tunapotuma videos basi uweze kuwa wa kwanza na kuweza kuziona na kuweza kupata ujumbe ambao tunakuwa tumeshare katika siku husika. Nawakaribisheni sana. Sasa ndugu zangu, kama ambavyo kila siku huwa ninasema, narudia tena kusema kwamba hakuna mtu yoyote asiyetaka kufanikiwa katika maisha. Kila mtu anataka kufanikiwa katika maisha, lakini namna ambavyo tunaendesha maisha yetu, namna ambavyo tunaenenda, tabia zetu, hulka zetu na mambo mbalimbali ambayo tunafanya kila siku ndio yanatufanya na kututofautisha kati yetu sisi na wengine, aidha kwa kupata mafanikio ama kwa kutokupata mafanikio, aidha kwa kupata mafanikio makubwa sana au kwa kupata mafanikio ya kiasi. Kwa hiyo vyote hivyo vina mchango katika yale ambayo tunayafanya kila siku, ndio yanapelekea aidha tufanikiwe sana ama tufanikiwe kidogo ama tusifanikiwe kabisa. Sasa katika mazungumzo ya leo ningependa kuzungumzia kuhusiana na namna ambavyo mtu anaweza kupata mtaji wa kuweza kufanya biashara. Mimi si mtaalamu wa masuala ya biashara, mimi ni mwanasheria, lakini ninao uzoefu kupitia kazi ambayo nimeifanya na uzoefu mwingine tu wa kukusanya katika kusoma maarifa sehemu mbalimbali. So ninapenda kushare maarifa haya ili basi na wengine ambao watapata fursa kuiona hii video waweze kuyatumia hayo maarifa, kwa sababu tumesema cha kwanza mwaka huu 2020 pata maarifa, lakini ukishapata maarifa yatumie hayo maarifa kwa ajili ya manufaa yako na kwa ajili ya kukuwezesha wewe kufanikiwa katika yale malengo ambayo utakuwa umejipangia mwaka huu na miaka inayofuata. Kwa hiyo kitu cha muhimu unapotaka kufanya biashara, watu wengi sana wanataka kufanya biashara lakini wanajikuta kwamba hawana mtaji wa kuwawezesha kufanya biashara husika. Inaweza kuwa biashara ndogo inahitaji mtaji kidogo, lakini hata huo mtaji kidogo mtu unakuta hana. Inaweza kuwa ni biashara ya kati ambayo mtu anatamani kuifanya, lakini unakuta hana mtaji, hajafikia kiwango kile ambacho anatamani kukifikia. Lakini inawezekana ikawa ni biashara kubwa pia hajapata mtaji mkubwa kuweza kufanya hiyo biashara. Katika ushauri wangu mara zote huwa nasema mtu anapotaka kufanya biashara au kitu chochote cha maendeleo, ni vizuri akaanza na kile alichonacho. Kama una mtaji kidogo, anza na huo mtaji kidogo. Kama una akili, kuna vitu vingine vinakuhitaji uwe na akili tu, wala sio lazima uwe na mtaji wa fedha. Kwa hiyo hapa tutazungumzia mitaji ya aina mbili. Kuna mtaji wa fedha ambao watu wengi sana ndio ambao huwa tunauwazia tukitaka kufanya kitu fulani cha maendeleo ama kitu fulani cha kibiashara. Huo ndio ambao tunauweka akilini sana. Lakini nikwambie leo kwamba mtaji unaohitajika wakati mwingine sio lazima uwe mtaji wa kifedha. Unaweza kuwa tu ni mtaji wa maarifa. Mtaji wa maarifa tuanze nao, alafu tufuate na mtaji wa fedha ambao wengi ndio ambao tumeuzoea. Sasa mtaji wa maarifa, unajua kitu fulani. Ukiwa unajua kitu fulani, manake una uwezo wa kutoa huduma katika eneo hilo ambalo wewe una uweledi nalo. Kwa hiyo wakati mwingine ili kuweza kumpa tu ushauri mtu, utamchaji mtu kutokana na ushauri ule unaompa. Ushauri ambao wewe una weledi nao, lakini vile vile yeye utamuongezea thamani katika maisha yake ya kila siku, na hiyo thamani atakwenda kuitumia katika kuweza kujenerate kupata maendeleo katika maisha yake. Kwa hiyo huo nao ni mtaji, ni mtaji wa maarifa.
Unautumiaje basi huo mtaji wa maarifa? Hebu tafuta namna mbalimbali ambazo unaweza kutumia maarifa yako kuyageuza yakawa ni fursa ya kutengeneza na kukuza kipato chako cha kila siku. Huo ni mtaji namba moja, na ni mtaji mzuri na wa thamani tu kama ambavyo mtaji wa pesa pia uko. Kwa hiyo kama hauna skills fulani ambazo unaona kwamba unaweza ukashare na wengine katika kutatua changamoto zao, kwa sababu unajua tunapata maendeleo kwa kutatua changamoto zinazotuzunguka na zinazowazunguka wengine katika maisha ya kila siku. Naomba nirudie, tunapata maendeleo kwa kutatua changamoto zinazotuzunguka sisi wenyewe, lakini zinazowazunguka na watu wengine katika maisha ya kila siku. Kwa hiyo utakapoweza kuchagua kwamba ni changamoto gani unataka kutatua, ukajikita hapo, ukatafuta maarifa kwenye eneo hilo, ukawa bora katika eneo hilo, utaanza kutatua hiyo changamoto na utakuwa unalipwa kutokana na kutatua changamoto hiyo. So maarifa ni mtaji, tena mtaji mkubwa sana. Inachohitajika ni kujua namna ambavyo unaweza kuyageuza hayo maarifa yakawa ni namna ya wewe kujiingizia kipato na kuweza kufanya maendeleo yako wewe mwenyewe binafsi, lakini na kuchangia pia katika maendeleo ya nchi yetu na maendeleo yani kwa maana ya taifa kwa ujumla. Sasa tunakuja kwenye mtaji wa pili. Mtaji wa pili ni mtaji wa fedha, ambao kama nilivyosema awali, watu wengi ndio ambao huwa wanautazama zaidi wanapofikiria kufanya biashara au kufanya jambo fulani la maendeleo, kwa maana ya wao wenyewe kuanzisha kitu fulani ambacho kitawezesha kutengeneza kipato katika maisha yao. Sasa mitaji ni vigumu kuipata, na watu wengi huwa wanasema kwamba natamani ningeweza kuwa na mtaji, ningeweza kufanya biashara, na nina uhakika kama ningefanya biashara ningeweza kufanikiwa sana. Na wengine wanajiaminisha kwa uhakika kwamba hata kama hajafanya lakini anajua angepata fursa angeweza kufanya vizuri sana. Kwa hiyo niseme tu kwamba mitaji ya fedha, ziko taasisi za kifedha ambazo zinatoa mitaji, lakini kwa masharti fulani fulani, na ndio ugumu ambapo unaingia hapo. Unakuta mtu anaambiwa labda katika benki hii ili uweze kupata mtaji, amini uweze kukopesheka, unatakiwa labda uwe na mali isiyohamishika, labda unatakiwa uwe una kadi ya gari labda ya thamani fulani. Mara nyingi zinaangaliwa zile assets ambazo hazihamishiki, ambapo wao watoa hiyo mikopo huwa wanaona kwamba hata ukishindwa kurejesha marejesho ya mkopo, basi wanaweza kazitumia hizo assets katika kuziuza ili kuweza kurejesha mkopo wao. Lakini ukija kuangalia katika mtu ambaye ni kijana bado uko katika umri wa utafutaji, unakuta hujaweza kufikia viwango vya kuwa na mali isiyohamishika ili uweze kuwa na vigezo vya kuweza kukopesheka katika hizi taasisi za kifedha. Kwa hiyo wengi wanapata ugumu sana katika jambo hilo, na wengine hata ndoto zao za kufanya biashara au kufungua ofisi katika kutoa huduma fulani fulani zinawawia vigumu sana, na wakati mwingine zinashindikana kabisa. Kwa hiyo mtu anabaki akilia na kusikitika na kuhuzunika kwamba ningekuwa na mtaji, ningekuwa na mtaji, ndio unakuwa ni wimbo wa kila siku, na unakuta mtu anashindwa kabisa kuweza kusogea katika lile lengo. Lakini kama wewe ni kijana au ni mwanamke unaitizama video hii, ninataka kukuambia hata kama huna mali isiyohamishika, hata kama huna mali inayohamishika, hata kama huna chochote kwa maana ya mali au kwa maana ya kufikia vigezo vya kukopesheka na taasisi za kifedha, bado unayo nafasi ya kuweza kupata mtaji kwa ajili ya kufanya biashara yako, kuweza kufanya biashara au shughuli fulani ya maendeleo itakayokuwezesha wewe kupata mafanikio na kuweza kusukuma hiyo huduma ama biashara katika kuwafikia wanajamii kama ambavyo unakuwa umekusudia. Na tegemeo pekee ambalo utaweza kupata mkopo ambao hauna mkopo wenye masharti nafuu sana ambayo yanawezekana na mtu yoyote, mwananchi yoyote Mtanzania, hata asiwe na mali, hata asiwe anaweza kukopesheka kwa vigezo vingine vya taasisi za kifedha. Tumaini lipo. Na tumaini hilo kwanza ni kuhakikisha kwamba kama ni kijana, Mnajiunga vijana kuanzia watano na kuendelea kwa masharti yaliyoko sasa hivi. Sasa sera za serikali huwa zinaenda zikibadilika, lakini mimi nazungumzia kwa mwaka huu 2025. Kuanzia kikundi cha vijana wanne mna uwezo wa kukopeshwa bila ya kuweka asset au inaitwaje? Asset kwa Kiswahili hapo mtanisaidia. Ni kitu ambacho unaweka kama dhamana bila hata kuwa na dhamana ya aina yoyote. Dhamana ambayo mtaweka au itakayowafanya muweze kupimwa na kuonekana kwamba mnastahili kuweza kupata mkopo kutoka katika halmashauri husika mliopo au mnayoishi au mnayofanyia shughuli zenu ni kuwa na kikundi ambacho kimesajiliwa kwa taratibu zote za kiserikali. Na ili kuweza kujua kwamba taratibu za kiserikali zinataka nini katika usajili wa vikundi, mnachotakiwa ni kuwa tayari mmeshachaguana kikundi, mnakwenda katika halmashauri, mnaomba kuonana na afisa maendeleo ya jamii katika halmashauri husika, kama labda ni halmashauri ya manispaa ya Ilala ama ni manispaa ya Kinondoni ama manispaa ya Morogoro ama halmashauri ya wilaya ya Mwanga au hiyo ni halmashauri ya wilaya ya Sengerema au ni halmashauri ya wilaya ya Kwimba, popote ulipo Tanzania, ili mradi uko katika kundi la vijana na vile vile wengine katika kundi la wanawake, na mko kikundi cha kuanzia watu watano na kuendelea, halafu mkawa mna shughuli fulani ambayo mnaifanya kwa pamoja kama kikundi. Hizo ndio sifa pekee ambazo zinawafanya nyinyi muweze kukopesheka na mikopo ya halmashauri. Mikopo ambayo inatolewa halmashauri ni mikopo ambayo mpaka sasa hivi chini ya utawala wa Mheshimiwa Rais wetu Samia Suluhu Hassan ni mikopo ambayo haina riba yoyote. Kwa hiyo wewe kijana au mwanamke hapo ulipo katika kikundi chenu, mkikopa shilingi 100,000 mnarudisha shilingi 100,000. Mkikopa shilingi 200,000 mnarudisha shilingi 200,000. Mkikopa shilingi 1,000,000, 2,000,000, 3,000,000, hata 5,000,000, hela mtakayorudisha ni ile ile ambayo mmekopa. Yaani hii ni fursa ambayo huwezi kuipata katika taasisi nyingine za kifedha. Kwa hiyo kama wewe ni kijana, ninakusihi uchangamkie hii fursa. Usikae unalia kijiweni kuilaumu serikali, kumbe mimi niko hapa kukupa maarifa kwamba unao uwezo wa kukopesheka hata kama huna dhamana zingine ambazo taasisi zingine zimekuwa zikihitaji. Kwa hiyo ili muweze kukopesheka, nimesema mjiunge kwenye kikundi, labda kama ni vijana mjikusanye vijana watano au zaidi, mjiunge kwenye kikundi, muende katika halmashauri yenu kwa afisa maendeleo ya jamii wa wilaya, yuko pale kwa ajili ya kuhudumia watu kama nyinyi. Mtamwambia mnafanya shughuli gani za maendeleo ambao mnafanya kama kikundi. Inaweza kuwa ushonaji, inaweza kuwa ufugaji wa samaki, inaweza sijui kuwa ni shughuli za kiutalii, inaweza kuwa ni kiwanda fulani kidogo labda mnatengeneza sabuni, inaweza kuwa shughuli yoyote ambayo inagusa maendeleo. Mnakwenda pale, mtaeleza mnafanya shughuli fulani, mtaeleza taratibu za kutengeneza constitution yenu, katiba ya kikundi itatengenezwa, usajili utafanyika pale pale wilayani, na basi baada ya hapo mtapewa taratibu za kuendelea kufanya ufuatiliaji kwa ajili ya kupata mkopo, kama ni kujaza fomu, kama ni nini, alafu masuala mengine yote maafisa maendeleo ya jamii katika ngazi ya wilaya na halmashauri husika wanayafahamu, watawapa maelekezo. Jamani, serikali yetu ipo kwa nia ya kutaka kuona makundi maalum ya vijana, makundi maalum ya wanawake, lakini na makundi maalum ya watu wenye ulemavu yananyanyuka. Kwa hiyo haya ni makundi ya aina tatu ambayo ndio yanapewa mkopo huu usiokuwa na dhamana yoyote katika halmashauri zote nchini. Saidianeni na viongozi wenu walioko katika maeneo yenu, madiwani pamoja na waheshimiwa wabunge, basi wao pia wanaweza kuwa na msaada zaidi katika kuwaelewesha, lakini hasa ni kwenda katika halmashauri kuonana na maafisa maendeleo ya jamii. Kwa hiyo kama wewe ni kijana, kama wewe ni mwanamke, kama wewe ni kundi la watu wenye ulemavu, mnaweza pia nyinyi mkaandaa kikundi chenu cha watu wenye ulemavu, mkachagua shughuli ya maendeleo mnataka kuifanya, mkasajili kikundi kisheria, halafu mkaomba kiasi cha mkopo ambacho mnataka kuomba katika halmashauri, na ninawahakikishia kwamba mtapata mikopo hiyo bila riba ya aina yoyote.
Taasisi mengine ya kifedha yanatoa mikopo, unakuta riba ni kubwa, asilimia 12, 13, 16 na kadhalika. Lakini katika halmashauri, kwa sababu serikali ina nia njema ya kuendeleza watu wake, hasa ambao wako katika haya makundi maalum matatu, inahakikisha kwamba inatoa mikopo hii bila riba yoyote, ili watu waweze kunyanyuka kiuchumi na waweze kuchangia katika maendeleo ya nchi yetu. Kwa hiyo ndugu zangu, taarifa ni hiyo, naomba mchangamkie fursa, tusikae tukilia na kulalamika na kuhuzunika. Tayari ukiwa umeshapata haya maarifa, tumesema cha kwanza pata maarifa 2022, cha pili yatumie hayo maarifa kwa ajili ya maendeleo yako. Kwa hiyo naomba haya maarifa ambayo nimewaletea kwenu mnisaidie kuweza kuyafanyia kazi, ili na mimi nione kwamba kile ambacho natoa ushauri basi na nyinyi wenzangu mnaweza kukifanyia kazi, kinaleta matokeo chanya katika maisha yenu, maisha ya familia yenu, na hatimaye mnatoa mchango katika maendeleo ya taifa kwa ujumla. Ndugu zangu, mpaka wakati mwingine tena, mimi naitwa Anna Claire Shija, nawatakia mafanikio.